Zikisalia siku 35 kabla ya uchaguzi wa Oktoba 17, rais alikuwa mbioni kutafuta ushindi kwa kudhibiti mipenyo ambayo chama cha Jubilee kilipata katika maeneo ya Ukambani na Bungoma, ambapo kura milioni 1.5 zinasubiri atakayeweza kuwashawishi wenyeji na kuziweka kapuni. Lakini hata kabla ya kinyang'anyiro hicho, rais amempa ilani Raila kuwa endapo atachaguliwa, uongozi wake utakuwa wa muda mfupi sana.
Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months. Tumemtoa.
Swali lililoibuliwa likiwa vipi Raila ataweza kuongoza ilhali chama cha Jubilee na washirika wake wameshikilia idadi kubwa zaidi ya wabunge, maseneta, magavana na wawakilishi wa wodi. Rais akisema Raila hatoweza kupitisha hoja yoyote ya serikali bungeni.
Hata Raila akichaguliwa, niambie atatawala nchi ya Kenya kwa njia gani? Hata how? Leo hii, with 41 senators elected and nominated, we can do business in the Senate without a single member of NASA present in the Senate. Leo hii in the National Assembly, with 220 something, we are only now 13 members shy of a two-third majority, meaning we can even change the constitution of Kenya without a single member of NASA.
Na hivyo basi marudio ya uchaguzi akisema ni ya kupoteza tu wakati na pesa.
Isipokuwa kupoteza 14 billion shillings ambaye tungetumia kujenga mabarabara na kuweka hospitali na kuleta uncertainty in the country. What is he going to do? Hata mkienda mumimininie yote, what is he going to do? What can he do?
Kama ingekuwa ni Raila Odinga ameambiwa ya kwamba umetangazwa umeshinda na kura milioni 1.5, alafu aambiwe tena ati iko kurudia, Kenya hii ingekuwa bado tunaongea Kenya hii. Lakini kwa sababu Uhuru Kenyatta na sisi zote tunapenda nchi yetu, we love our country so much, na tunamheshimu Mungu na tunafuata sheria. Rais na sisi wote tumekubali turudie kura ya rais.
Kiongozi wa NASA Moses Wetangula akipuuzilia mbali kauli ya rais kuhusu kutowezekana kwa Raila kuongoza nchi.
It shows the levels of desperation that the president is displaying by pressing each panic button, so to speak, before we go to the next elections. He has got no capacity within his coalition whatsoever to impeach a President Raila or any other president for that matter within the current context of the two houses of parliament.
Licha ya cheche hizo, rais akiwataka viongozi kutoka Ukambani na Bungoma kufanya kampeni za nyumba hadi nyumba ili aweze kuzoa kura katika maeneo hayo, viongozi wakiapa kutorejea kwenye upinzani.
Ile kura tuliyopiga tarehe 8 mwezi wa 8, wembe ni upi?
Na nikiwaangalia na nikuangalie wewe na Mheshimiwa Ruto na siri zenu na siri zao, najua ya kwamba kuwapigia kura wale ni kuharibu nchi yetu ya Kenya. Jambo ambalo mimi linanifanya nisimame hapa nikuunge mkono ni kwa sababu najua ya kwamba nchi yetu ina vijana wengi ambao wanataka maisha bora.
Mheshimiwa Rais, hii sasa imekuwa kitu ambacho hatuoni mwisho yake. Kwa hivyo tukasema sasa sisi tuna haja na mtoto wetu, tunataka awe pale pale, lakini tunaona hii njia haitafika popote. Na kwa hivyo
Either tuungane pamoja tudeliver kiti ama tuanguke sote pamoja. Vita ndogo ndogo haina maana.
We are now going to do our best to push it up. Kati wote netikelanile. We push it up.
So that we deliver these votes to Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto, because we believe in their leadership.
And I have a lot of confidence in them. I know that when they go back and start talking to our people, they are going to give you all the support that you require.
Sisi kama community tumekuja hapa, tunajua you worked very hard kwa hiyo election, mmepigana sana, na unajua kitu kizuri akiji bila kupigana.
Sisi tunakuona mashinani kwa sababu ya matendo yako makuu ya maendeleo unayofanya.
One Jubilee government has started projects which we do not want to foil. We want to see them through.
Wafanyabiashara katika sekta ya kibinafsi wakipata hakikisho kuwa hali ya usalama na utulivu itaendelea kudumishwa ili biashara zao zinawiri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.